Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond kawaka, Ukisikia kimeumana
Kalipuka. basi ujue kimeumana kweli.
E bwana, siku tatu nyuma zilizopita kulitokea na mtafaruku kwenye mitandao ya kijamii baada ya website ya huko Nigeria ambayo inaitwa Things to Know, au sio?
Okay.
Waliweza kutoa listi ya wasanii matajiri ambao Wameongoza hapa barani Afrika.
Afrika. Sawa.
Na wakasema ile listi imetoka Forbes.
Okay.
Lakini ikaja ikasemekana kwamba listi ya mwisho au matokeo ambayo Forbes waishagawahi kuyatoa kuhusiana na matajiri wasanii wa Afrika mwisho ilikuwa ni mwaka 2017.
Washawahi kutoa wasanii wa Afrika 17. Yep.
Unaona sasa hii imetokea wapi? Na Diamond bwana, yeye alikuwa ametajwa nafasi ya 28 kwa watu wenye pesa akiwa na dola milioni 5, milioni 5 au sio?
Kwa watu wenye pesa, akiwa na dola 5 milioni. Okay. Yeah.
Ambayo ni sawasawa na bilioni kama 11 hivi za kibongobongo.
Sawa sawa.
Sasa watu kwa kweli walimcheka sana Diamond kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anaongea kwamba mimi nina pesa.
Okay.
Nikitazama watu fulani fulani huko Nigeria kuna wasanii ambao unaona kabisa kwamba mimi huyu anizidi riziki, au sio?
Anzidi. Okay. Yeah.
Lakini imekuwaje tena amefika mpaka nafasi ya 28 wakati wakina Davido wako huku kwenye nafasi juu ya 5, kina Wizkid ni nafasi ya 3 bora 4, au sio?
Nafasi ya tano sijui. Yeah.
Kwa kweli ilileta changamoto.
Sure.
Maadui wa Diamond kwa upande wa pili wakafurahi na wakatumia ile ndo fimbo ya kumchapia jamaa.
Wakafly. Kina Hichi Baba.
Sasa Diamond kumbe amekaa, alikuwa anafikiria. Mwisho wa siku bwana amelipuka. Ne ameamua kuja kutoa onyo kwa watu ambao wanataka kuja na taarifa na hasa Forbes.
Forbes.
Kwa sababu ile taarifa bwana yeye Diamond ameichukulia kwamba ni kweli imetoka kule Forbes, lakini kuna wataalamu wa mambo waliweza kuchunguza akasema bwana, ripoti ya mwisho kutoka Forbes kuhusiana na matajiri wasanii ilikuwa ni mwaka 2017.
Kweli imetoka kule. Sawa. Yep. 2017.
Sasa Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram yeye ameweza kuandika kwamba Forbes, wakati mwingine, next time, wakati mwingine naombeni muweze kunigugo ili kuweza kujua nina utajiri kiasi gani kabla mjaniweka kwenye listi yenu ya kipumbavu ya wasanii matajiri Afrika.
Matajiri. Sawa sawa.
Listi yenu ya kipumbavu.
Ya kipumbavu. Kwa manake
Yaani ile kipumbavu nitakuwa iseme vizuri, ya kipumbavu.
Ya kipumbavu manake anaona sasa mimi hapa. Yaani hata yule wa kwanza yule mbona haingii kwangu. Yule ambaye alikuwa ni 146 si milioni dola.
Alikuwa ni 146 ya dola. Youssou N'Dour.
Yeah.
So yule alikuwa raia wa Ghana.
Alikuwa wa Senegal.
Wa Senegal, yeah.
Yeah, kufuatia na Akon tena pia wa Senegal.
Yes, Akon wa Senegal, unaona?
Alafu akaja Wizkid.
Alafu Wizkid. Kwa anasema kwamba next time Google me.
Davido.
Kujua nina utajiri kiasi gani kabla mjaniweka kwenye list yenu ya kipumbavu ya matajiri wasanii Afrika.
Okay. Kwa amechafukwa.
Amechafukwa.
Kwa maana yake anajiona kabisa mbona pesa nazo nyingi sana afu vijana.
Hapo wananiweka dola 5.
Mbona wanaoneka kwenye orodha ya kipumbavu mimi?
Dola milioni 5.
Alafu mbona hiyo hela ni ya mama Dangote, wewe shilingi ngapi kwenye mimi sasa hivi ni jumla na ile ulionipa juzi imefikisha dola 2000, dola ngapi tufanye? Dola 5, Mama Dangote tu peke yake hela alionayo. Alafu Dola milioni 5.
Dola 5?
Dola milioni 5 labda ndio ya Mama Dangote. Alafu sasa mbona wananifananisha ndio mimi sasa? Wakati hiyo pesa ni ya Mama Dangote, akina Taraji, akina Tahia, akina Tiffah. Alafu unaniambia mimi tajiri?
Wewe, dola milioni 5 ni akina Taraji.
Sasa
Mambo naongea wenyewe ndo mashabiki ambao nyie ndo mashabiki ambao mnaongea ongea tu.
inawezekana. Kuna watoto wana pesa ndugu yangu. Watoto kama mtoto wa Jay-Z unaambia utajiri wake ni hatari sana. Kwa maana yake kwa Monde amezalao akasema wanazingua kwa next time. Mimi kajua labda Diamond amelipotezea hili swala tu, nilikuwa nachukua tu kama utani, kumbe mwamba alikuwa anamvuka kichwa.
Alafu ameandika kwa Kiingereza Ili wajue wote.
Ili wajue wote. Kwa kina Davido waone. Kwa sababu Davido si na Davido amemfollow mwamba. Kwa Davido aone, wakina wengine waone, yani wale washikaji ambao wamemfollow si ni waone kwamba bana mimi na kipunga, msinichukulie.
Kina Wizkid waone. Kwamba next time bwana, Forbes mnapotoa orodha yenu basi naombeni mgugo ili muweze kuona, kwa sababu Google ina kila kitu. Kwa Google muweze kuona nina kiasi gani cha utajiri kabla hata hamjaniweka kwenye orodha yenu ya kipumbavu.
Cha utajiri. Hizo orodha zenu. Au ni kwa sababu kasaini dili jingine la ule mziki ya ile ya Wona ile ambayo tumeiona, ndio maana amepata ujasiri. Ile dili kapata kipunga kingine zaidi.
Hamna, yeye toka long time jamaa yuko vizuri.
Onda pia na ile kaongezeka kama ilikuwa ni kidogo sana, ilikuwa ni alafu ni kibaza zaidi sana, yani utajiri wako wote.
Sema $5 kweli ilikuwa ni ndogo sana, eti $5 milioni. Bora hata angesema hata
Alafu unaambiwa hizo ndo unamiliki hicho kiasi cha pesa. Alafu ukiangalia wewe mwenyewe, alafu labda tu kwenye akaunti yako.
alafu naangalia unasemaga wewe una pesa.
Kwa mfano kipindi kile yupo Wasafi pale The Switch anafanya interview, anasema kwamba kwa mfano ndege milioni, anasema dola milioni, ilikuwa ni milioni 4, akasema kitu affordable mbona nika afford mimi mwenyewe. Sasa yani kununua ndege ile.
Maana yake kumbe akinunua anaishiwa.
Yani kwamba alisema kwamba hivi yani ile ni affordable kwangu. Kwa mfano kuna ndege, akasema kuna ndege ambayo tuliulizia na Sam SK tukaambiwa dola milioni 4. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni affordable kwangu.
Si ndio maana yake kutokana sasa na kama alisema hivyo. Wewe unakumbuka alisema hivyo?
Alisema hivyo na akasema kwamba
So kama maana yake alisema hivyo, alafu Forbes hiyo list akaja akisema ana milioni 5, maana yake akitoa anaishiwa kila kitu.
kamwambia na alafu ni utajiri wa kila kitu. Na hapo sasa ni kila kitu manake.
Si ndio maana yake yaani anauza kila kitu
Nyumba nini hadi Wasafi inauzwa, anaishiwa kila kitu ila anunue ndege.
ila anunue ndege. So hapa kwa kweli baada ya kusema hivyo komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Halima Kimwana hapa akaja akasema tena wakiwa wanakugugo wakugugo kwa kutulia, la sivyo wataumia sana.
Kama manake watu Halima
Nasikia mashabiki hao kwamba tena wakiwa na kugugo wakugugo kwa kutulia.
Halima Kimwana yule, huyo dada yake Diamond eh?
Huyu hapa Halima Kimwana tena akaja tena akaongeza tena comment nyingine kwamba naomba nioneshe mahali aliposema kuwa amenunua jet. Okay, kuna shabiki hapa naona amekuja kumuuliza, sijui amemuulizia wapi, kwa sababu huyo ambaye amemjibu huyo hatumuoni.
Anasema kwamba sasa
Amemjibu Noah. Naona yule jamaa amefuta.
Inaonekana haipo, labda alifuta.
Huyu hapa mwingine akaja akasema Chibu ameongea kwa sasa kwamba Allah.
Ndio hivyo.
Kumbe ndo hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba waambie hao kwa sababu anakutaja taja sana.
Hatari sana hapo, katoa tishio Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba my boss anasema kwamba richest musician in East Africa ni wewe tu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mwambie hajui kusoma, kwamba hajui, mwambie hajui kusoma, Akothee amweke wapi? Okay. So huyu hapa aliyesema kwamba richest musician in East Africa ni Diamond.
Mondi
Huyu hapa Mkenya akaja akasema huyu jamaa atakuwa hajui kusoma, Akothee amweke wapi?
amweke wapi? Wakati kwenye listi tulimuona
Na Akothee anamzidi Diamond.
anamzidi mbali.
So huyu hapa anaamini listi ile, lakini Diamond kaikataa.
Ile kule kashaikataa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.